Hello guys, watu wangu wa nguvu, mpo salama popote mlipo. Nasema poleni sana kwa wale wamepoteza wapendwa wao. Najua ni watu wengi sana wamepoteza wapendwa wao. Nasema poleni sana. Kuna lori imepatikana Mombasa. Hii lori imetengenezwa ikiwa ya maji. Ukiona imepita mtaani unaweza fikiria hii lori inabeba maji. Hii lori si ya maji. Lori imetengenezwa na ndani imetandikwa mattress, ni kama kitanda imewekwa mattress. Kwa hivyo zile vitu zinaendelea ni vitu mingi sana. Jameni, sijui tunaelekea wapi, sijui kunaenda aje, lakini hey. Hebu cheki hizo mattress zinalalishwa watoto. Sijui kama wanashikwa wanadungwa ndawa ndio asipige nduru, ndio awekwa, wanawekwa ndani. Watoto wakishawekwa ndani sasa wanasafirishwa. So unaona lori inapita mtaa, unafikiria ni lori ya maji, ama inapeleka maji ama inaendea maji. Iko mpaka namba ya simu. Imepatikana Mombasa lori.
Yaani sasa jamaa wanafanya uhuni. Yaani huyu jamaa huyu. Huyu jamaa anastahili kunyongwa huyu. Mimi naambia. Yaani biashara sio kama amefanya siku hiyo tu kama akakimbia hapa. Hii biashara yeye ameifanya siku nyingi. Na inawezekana ni tajiri kwa sababu ya biashara hii. Mimi naambia. Yaani biashara kuifanya siku moja. Alafu unakaona aka eh? Unakaona kabla alikotengeneza aka. Yaani akaenda kwa ajili ya kushukia watu hapo.
Anakanyaga hapa anashuka.
Yaani akanyagia hapo alafu mtu anashuka anakuja anaingia huku ndani. Alafu akiwa anatembea ni maana kwamba anakuta ameacha maduda ya wazi. Yaani akishawabeba. Asi huyu jamaa
Hii ndio yakojolea ile.
Hii hapa.
Shuka chini.
Hapa anashuka inaingia hapa. Vitu vinamwagika. Jamaa anatengeneza vizuri. Kwa hiyo basi.
Yaani kutoka kule mpaka
Kikosho za intelligence zifanye kazi ya ziada.
Gari hana kazi yake.
Kutoka kule kuna maandamano.
Kwanza limeenda gereji, imetengenezwa gereji na mtajiri.
Kwani maandamano ya Kenya wanapiga watu? Hawapigi raia.
Ameweka mpaka na namba ya Tanzania ya Voda, si ndio?
Ya simu hii hapa.
Si hapo.
Eh, na hii ndio hii hapa basi.
Yaani hiyo modification iliyofanywa kwenye gari lazima wana kinachoendelea.
Yaani biashara sio kwamba anaifanya mara moja. Yaani kwamba mpaka ka design hivi kwamba hii biashara inaifanya muda wote.
Mpaka magodoro yamechakaa. Umeshalipa
Hayo magodoro sio mapya.
Umeshamlipa hiyo.
Toka magari pale sasa kutana chawa.
Hii lori unaona? Unaona vile imetengenezwa? Unaona? Hii lori imetengenezwa. Mwenye ametengeneza hii lori ametengeneza pesa mingi sana. Ni biashara amefanya muda mrefu sana. Amefanya hii biashara yake muda mrefu sana. Ukiangalia hii lori imeundwa, unaweza fikiria ni ya kubeba maji. Na hii lori si ya kubeba maji, ni ya kusafirisha watoto. Watoto wanaibiwa, mnatafuta watoto, watoto wanatafutwa, haujui watoto wameenda wapi. Unafikiria labda mtoto ameenda shule, anapatikana kama anaenda shule, anachukuliwa, anawekwa kwa lori. Anachukuliwa, anaenda, anawekwa kwa lori. Serikali ifuatilie hii jameni. Sijui tunaelekea wapi, sijui kama ni mwisho wa dunia, lakini wazazi tukue tu makini. Sijui tuombeni Mungu na tukue pia makini. Kama uko na mtoto labda mpeleke tu shule na muendee.
Kwa sababu sijui tunaelekea wapi. Mtoto wako anaweza disappear tu hivyo tu, haujui kunaenda aje. Haujui kunaenda aje. Lori imetengenezwa na ikaundwa vizuri sana. Na mwenye kuunda hiyo lori haijaundwa jana ama juzi. Hii lori imewekwa wire mesh, alafu mattress imewekwa mattress kadhaa. Hapo ndio watoto wanawekelewa. Watoto wanawekelewa hapo, ni kama wanakuanga wamedungwa dawa. Wanawekelewa hapo. Sijui wanaenda kuchinjwa ama ni kuuzwa ama wanaenda kutolewa figo ama wanaenda kutolewa nini, sijui. Biashara ni mingi zinaendelea. Mi nimeshangaa na hii kitu. Mi nimeshangaa. Nimeshangaa. Mtoto wako sijui anaenda shule, anaenda wapi? Unapoteza mtoto hivyo tu. Hivyo tu. Unajipata mtoto wako amepotea, haujui ameenda wapi, haujui ameelekea wapi. Na imeundwa vizuri sana. Imewekwa namba. Sasa watu wa Mombasa wanasema hiyo namba ni ya bonda. Lakini hata hiyo namba naona inatumikanga Kenya. Si tunasema ni 69. Hiyo namba pia ni kama inatumika Kenya. Kwa sababu imewekwa namba ya simu. Imewekwa namba ya simu. Mpaka hata unashindwa kwani kunaenda aje? Mi nimeshangaa. Nimeshangaa. Sijui kama wanaenda kutengeneza uganga au kutengenezwa kwa uganga. Sijui wanaenda kuuzwa na ama unajua hata kama ni kuua ama ni wanapelekwa kuwapi sijui, lakini lazima ikuwe ni biashara. Na mwenye hiyo biashara ameifanya for long, hajaifanya siku moja. Kwa sababu hii ni kitu yenye imeendelea muda mrefu. Hii ni kitu imeendelea muda mrefu. Ukipiga hii hesabu ama ukijaribu kuimagine, ni mtu amejipanga. Kabla mtu afikirie hiyo, haende aunde lori na itengenezwe hii na hii na hii na hii. Inakaa lori ya kubeba maji. Kwa sababu hata hizi lori zingine zikisimamishwa kwa barabara zinafunguliangwa, huwa zinafunguliwa. Maybe traffic wakisiona kwa barabara inaweza ikafunguliwa waone ni nini iko ndani. Lakini ya maji si obvious, unajua tu hiyo ni ya maji. Sasa unachungulia ni unachungulia maji ndani. Huyo ni mtu mwenye alikuwa amepiga hesabu yake na imeingiana. Na ni kitu alikuwa amefanya muda mrefu. Kwa hivyo alijaribu mbinu zote. Alijaribu mbinu zote na ni biashara amefanya ya kutengeneza pesa. Ni biashara ya kutengeneza pesa, ni biashara yake amefanya na ameifanya muda mrefu. Vile mimi nafikiria ama vile hii lori unaona imetengenezwa. Amefanya hii biashara yake muda mrefu. So I think vile aliona hizi magari zingine ni ngumu kusafirisha, akiweka kwa hizi lori zingine inakuwa ngumu labda. Akiweka kwa maybe kuwaiba si kitu rahisi. So alipiga hesabu akaona hii lori ya maji inapitanga mtaa, inaweza ikaenda pahali popote. Inaweza ikaingia kila pahali na watu wafikirie maybe ninapeleka maji pahali fulani. Kwa hivyo hata watu wakiona hiyo lori, hakuna mtu ako na wasiwasi na hiyo lori. Anafikiri inapeleka maji. Si maji inapeleka, inasafirisha watoto. Wazazi, Mungu atupiganie. Pahali penye mambo imefika, sijui kama tuko ni mwisho wa dunia ama ni nini. Sijui tunaelekea wapi. Hii ni too much. Unang'ang'ana, sijui hata kama uko wapi ama wapi ama wapi. Popote ulipo, make sure unajua pahali penye mtoto wako ako. Si, I think hii kuachilia watoto wanaenda kucheza nje peke yao, hiyo ni kitu moja inasababisha. Kitu ingine labda kuwatuma kwa duka. Sijui tutachunga aje penye dunia imefika, sijui tutafanya aje. Sijui. Utakuwa unalinda mtoto hata kuliko, sijui nitaisema aje. Utakuwa unalinda mtoto mpaka unaenda na yeye kila pahali. Asitoke maybe, asitoke kwa nyumba ama sijui tutaishi aje. Sijui imefika. Sijui tutafanya nini. Mimi nimestuka, nimeshangaa. Nimeshangaa. Hii si kitu rahisi. Hii si kitu rahisi. Imetengenezwa pahali pa kukanyanga. Akiingia ndani kuwapanga ama kuwatoa. Wanatolewa pale juu. Ukiona imefungwa hivi unaweza fikiria ni maji inabeba maji. Hakuna maji inabeba. Ni watoto wamejaa ndani. Watoto ndio wamejaa ndani. Jamani, sijui tunaelekea wapi. Sijui dunia penye imefika, sijui tufanye nini. Mi nimeshangaa. Ile kustuka nimestuka, sijai stuka hivyo. He. Unajua heri hata mtoto kama ni mtoto ameaga, heri aage tu na umzike, ujue basi umemalizana na yeye na unajua hata kaburi yake iko wapi. Kuliko hiyo kupotea. Hiyo kupotea inafanyanga mzazi anakufa na kidonda kwa tumbo. Imagine mtoto anapotea hujui kama ako hai ama alikufa ama ako wapi. Hujui kama anateswa. Hii ni biashara na ni watu maybe wamepanga hiyo biashara na ni biashara amefanya na ikafaulu. Mtu akifikia pahali pa kutengeneza lorry